Acha leo tupate historia fupi ya Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ni moja kati ya mlima mrefu barani Afrika wenye urefu wa zaidi ya mita 5895 kutoka katika usawa wa bahari. Mlima huu unasifika kwa kuwa mlima mrefu zaidi duniani, ambapo unajumuisha vilele vitatu vyenye asili ya volkeno, yani Kibo, Mawenzi pamoja na Ushira. Lakini licha ya mlima huu kuwa Tanzania, Mlima Kilimanjaro unaweza kuonekana kwa urahisi baadhi ya mbuga za kitaifa nchini Kenya kama vile mbuga ya taifa ya Amboseli na mbuga ya taifa Tsavo Magharibi. Mwaka 1987 Mlima Kilimanjaro uliidhinishwa rasmi na UNESCO kwa urithi wa dunia kwa sababu uzuri wake ni wa asili na wenye kuvutia. Kuupanda Mlima Kilimanjaro kunahitaji maandalizi ya kutosha, yani kimwili na kiakili, na vyakula vinavyoruhusiwa kutumika katika safari ya kupanda Mlima Kilimanjaro ni vyakula vyenye carbohydrates, veggies pamoja na fruits. Na wasioruhusiwa kupanda Mlima Kilimanjaro ni wale wenye matatizo ya kupumua na wenye matatizo ya miguu wasioweza kutembea umbali wa muda mrefu. Mlima Kilimanjaro una njia kuu 7 zinazoweza kuchukua siku 5 hadi siku 10 kufikia kilele cha mlima huo. Na miezi ya kupanda Mlima Kilimanjaro ni kati ya mwezi wa 3, mwezi wa 6, mwezi wa 10 na mwezi wa 12. Hii ndiyo misimu ambayo hakuna mvua kubwa, hivyo barabara zinapitika kwa urahisi zaidi. Na safari yako itaanzia katika msitu wa Zumaridi wenye maua makubwa makubwa, ambapo unapatikana swala, sokwe, nyati na chui. Ambapo safu ya juu ya mlima huo ndipo penye pambo zuri la theluji linalopamba uzuri wa kilele cha mlima huo. Inakadiriwa na serikali ya Tanzania kati ya watu 30,000 hadi 50,000 hupanda Mlima Kilimanjaro kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwenye makala hii ulikuwa nami Shalom the Genius.